TimesMajira TV baada ya kumalizika kwa mkutano wa waandishi wa habari ambapo makocha wa timu zote mbili, timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Burundi, kuongea na waandishi wa habari, na kikubwa ilikuwa ni kuelekea mchezo wa Jumapili, mchezo wa kirafiki, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Na TimesMajira tumempata kocha wa timu ya taifa ya Burundi, Jimmy Ndayizeye, ambaye atatueleza kwa ufupi tu nini, kwa namna gani wamejipanga kuelekea mchezo wa kesho. Kocha, hebu tueleze vipi kuhusu maandalizi kuelekea mchezo wa Jumapili?
Maandalizi yanaendeka vizuri, wachezaji wote wako hapa. Nafikiri wa mwisho atafika leo saa 6 atakuwa yuko hapa. Tuko tunajitayarisha vizuri, naweza sema kama na mazoezi yanaendeka vizuri, tunajitayarisha mechi ya tarehe 11 na Tanzania. Nafikiri ukitizama wachezaji wote wako vizuri, hakuna mwenye anaumwa, na tunajiandaa ila tuweze kutoka hapa na ushindi ku mechi ya tarehe 11.
Unauzungumziaje mchezo huu wa siku ya Jumapili na kwa namna gani ambavyo unaweza ukawazungumzia wapinzani wako, kwa maana ya kwamba timu ya taifa ya Tanzania?
Tanzania ni timu nzuri na sisi tuko na wachezaji wazuri. Ushaona mara mingi kama Tanzania na Burundi ikutana inakuwa ni mchezo mgumu sana. Umeona katika mechi yenyewe na kuisha ya kombe la dunia ya kutafuta tiketi, umeona kama mechi imeishia kwenye penalty. Ni mechi yenyewe ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu sana. Nafikiri na sisi, nafikiri na hii mechi yenyewe tunakuja kucheza hapa ni mechi itakuwa nzuri sana. Mwenye ataweza kubuka ushindi itakuwa ni bahati yake, na ndo chenye kitu kikubwa kinatuleta hapa kwa hii mechi ni kuweza kurudi Burundi na ushindi.
Mbinu zenu na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije zinaonekana kufanana kwa sababu mmesoma pamoja kozi ya ukocha, na tunataka kufahamu kuelekea katika mchezo huo wa Jumapili, ni kitu gani ambacho kinaweza kikaamua mchezo huo? Ni mbinu, kwa maana ya kwamba mbinu zako wewe kama kocha wa Burundi na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, ama bora wachezaji tu utaenda kuamua mchezo huo, kwa sababu kama ni mbinu wote mmesoma kwa pamoja.
Ndiyo mbinu ni za muhimu sana. Kocha Etienne ni kocha tunazoeana sana, amekoche Burundi na mimi nilikuwa na koche pale. Tumesoma masomo moja, tunaweza sema na kingine kitu, tuko warafiki, ni mtu tunaongea naye kama naweza sema kila siku tunaongeaga sana, tumecheza mpira pamoja, tungali wachezaji, leo tunakutana tuko wa kocha. Nafikiri tutafanya wenyewe inawezekana. Nafikiri pale kwenye kikutana kwenye kuanja hakuna tena cha urafiki. Mwenye atashinda atashinda. Kama mpira wanakwambiaga kuna vitu vitatu: kuna kushinda, kuna kugawa, kuna kushindwa. Mpira ni hivyo, mwenye atashinda atashinda, mwenye atashindwa atashindwa, tunavichukua vile vile.
Na mtazamaji wa TimesMajira TV, baada ya kuzungumza na kocha wa timu ya taifa ya Burundi Jimmy Ndayizeye, pia tumempata nahodha wa timu ya taifa ya Burundi Saido Berahino ambaye anakipiga klabu ya Zulte Waregem ya kule nchini Ubelgiji, na yeye atatueleza kwa ufupi tu kuhusiana na maandalizi, yeye kama kapteni wa timu ya taifa, kipi ambacho anaweza akakizungumza kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili. Berahino, tuambie kwa uchache tu vipi kuhusu maandalizi kwa upande wenu nyinyi wachezaji kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya majirani zenu, timu ya taifa Tanzania.
My name is Saido Berahino. Yes, everybody arrived good. Thank God. So far the preparation have been good. Tunafurahi kisi walitupokea wa Tanzania. So we are looking forward to Sunday game.
Mara kadhaa mmekuwa mkija hapa Tanzania, mmekuwa mkipoteza kwa michezo mingi. Sasa mechi ya Jumapili mnaitazamaje? Ni kama mechi ya kisasi kwenu ama mtaendelea kupoteza kama mara nyingi ambavyo mnapoteza ambapo mmekuwa mkija katika uwanja huu wa timu ya taifa Tanzania? Nazungumzia uwanja Mzee Mkapa.
Yeah, it's a friendly, but you know we want to win. Like last time we was here in a qualification, you see we showed our qualities and we was unlucky at the end. We lost on penalties, but it was a good game. I think the fans enjoyed it also. So this Sunday we are looking to come here and get some revenge.
Thank you very much.
So.
Na mtazamaji huyo alikuwa ni nahodha wa timu ya taifa ya Burundi Saido Berahino, ambapo alikuwa amezungumzia maandalizi yao kwa ufupi tu wakiwa kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho. Na basi kutoka hapa moja kwa moja TFF katika ofisi za makao makuu ya TFF, mimi ni Yusuf Digosi wa TimesMajira TV, bila kusahau nyuma ya kamera alikuwa ni Idi Lugendo.